Huyu jamaa ni kichaa. Hayuko sawa.
This man is not okay.
Nani amekuja naye?
Who has come with him?
Nani wako?
Who is he?
Kakaangu.
Kichwa yake ikoje?
Sio poa.
How is his head?
Sio vizuri.
Ana kifafa.
Ndio.
He has epilepsy.
Prophesy, man of God. Glory to Jesus.
Na kifafa chenyewe hakijulikani kimetoka wapi.
Kabisa.
And
Wamemchukua, wamemzungusha,
they have taken him through various places.
peleka huku kwa siri.
Ndio.
Walipoona imeshindikana wakaja kumpaki kama mzigo.
When they've seen it difficult, they've packed him as a luggage.
Ndio.
Huyu jamaa yuko kwenye boma ya ng'ombe. Kuna wakati alikuwa mrani, yule mrani, unajua mrani?
There are times that he was a young boy.
Ndio.
Alikuwa vizuri sana.
He was so fine,
Ndio.
Alikuwa anafuatana na ng'ombe wengi.
keeping cattle, many cattle.
Wakaona tukiendelea kumwacha atakuja kushtuka, atatafuta chake.
If we keep allowing him, he will seek his own.
Wakachukua nguo yake wakamzika katikati ya boma la ng'ombe.
They took his clothes and buried it.
Boma kubwa ambalo walikuwa wanafuga ng'ombe porini.
Ndio.
Ameisha tayari.
He's doomed already.
Naomba tusaidie.
Kadiri nguo inavyozidi kuchakaa ndio mtu anaisha hivyo.
The more the cloth gets weary, the more the person is finished.
Son of God.
Hivi una utamu gani au kuna utamu gani wa kufurahia kitu ambacho unajua kabisa kinatokana na damu ya mtu? Yaani unajua kabisa kuna mtoto wa mtu namtesa, alafu wewe unakunywa maziwa au unauza ng'ombe unapata hela.
How can you celebrate some? You know exactly there is somebody's child you're tormenting and you're drinking milk. Or you're selling cows and getting money.
Hivi unasikia raha gani?
How do you feel?
Unasikia raha ipi kwa mfano?
What joy do you feel, for example?
Ndugu yangu,
Ndio.
Brethren, be calm.
tuliza kichwa.
Niko na mama yangu pia nimeongozana naye.
Sawa? Tatizo lako hii kichwa yako sijui hata ikoje.
The problem, I have told you to
Nimekwambia tuliza kichwa usikii.
Ndio.
be calm.
Mimi kwani nimemwambia mama yake?
Have I spoken concerning your mother?
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, I'm not talking to your mom, I'm
Sijaongea na mama yako, nimeongea na wewe.
Amina.
talking to you.
Naelewa vizuri?
Ndio.
You hear me?
Tuliza kichwa
Ndio.
Be calm.
nikamtoe mtu sehemu alipo.
Let me deliver person.
Amina.
Glory to Jesus.
Sema Yesu, yaliyofanyika kwa siri
Say, oh Jesus, what is done secretly,
Yaliyofanyika kwa siri
yadhihirishwe kwa wazi
let them be manifested
yadhihirishwe kwa wazi katika
katika jina la Yesu.
in the name of
Pe Yesu makofi.
jina la Yesu. Glory to Jesus.
Let a good clap for Jesus.
Angalia madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu nisaidie, achana na masuala mengine.
Look unto God's altar and tell God, help me. Forget about
Amina.
Unanielewa?
other things. You hear
Amina.
Nani amekuja naye?
me?
Kuna mwingine amekuja naye?
What's come?
Ndio.
Kuna mwingine naye? Joe, fadhali hata umekuja. Ni wewe. Wewe ni nani wake?
Who are you?
Wewe ni mama yake huyu kijana.
Wa kwanza na huyu ndo wa pili.
Sasa kwa waganga mmeenda kuchukua nini?
What did you go to?
Babaka alikuwa haya anampeleka tu kwa waganga kuangalia, hata kwa maombi tumepeleka.
Kwa maombi hamjatoa hela, mmetoa hela kwa mganga.
You've given up.
Hatujatoa hela kwa maombi, ila kwa waganga paka ng'ombe mganga amepewa, mbuzi.
Na mimi mtanipa.
You will give me.
Hamna shida.
Oh yes.
Kwa sababu waganga wamekula ng'ombe alafu hawajamsaidia mtu.
Because witch doctors have eaten cows and they have not helped a person.
Mganga aharibu kazi ya mwenzake. Ukitaka kujua mimi si mganga, niletee kazi ya mganga nampiga.
If you want to know I'm not a witch doctor, bring me the work of the witch doctor, I destroy it.
Oh yes.
Mama, sasa kwa nini kwa maombi hamjatoa hela?
Mama, why didn't you give?
Tumetoa mbuzi.
Kwa maombi?
Na
Kwa mganga wametoa vitu vingi.
And to witch doctors they have given a lot.
Kwa kanisa kwa maombi sioni chochote cha maana.
tumetoa kweli.
And to
Mamae, huyu hahitaji maombi, anahitaji kutolewa kwenye boma la ng'ombe.
Mama, this one does not need prayers, needs to be delivered.
Asante.
Tangia walipozika hiyo nguo, kila kitu kimeisha.
Since they buried the cloth, everything is finished.
Kwa sababu alikuwa ni nyota wa familia.
Because he was the family star.
Kweli. Ni kweli.
Huyu ndiye alikuwa nuru ya familia yako
He was the light of
Ni kweli.
yote.
your family.
Alikuwa tegemezi.
He was the dependent.
Hawagusi kisicho na msaada.
They do not touch whatever.
Ukiona wamegusa ujue ni Yusufu.
When you see them touching, know that it is light.
Yes.
Mama usilie hata.
Don't even cry.
Maana mimi sijaja kwenye msiba.
Yes.
Because I'm not in a funeral.
Tumekuja kuahirisha misiba.
Oh yes.
We are here to postpone funerals.
Watu waishi katika maisha waliokusudiwa. Ndugu, kaa na hii familia kwa sababu wewe kidogo unaupewa neema ya Mungu, sawa?
The life that they purposed. Say this family because you, at least you have God's
Amina baba.
Kwa sababu unawajua wewe, si ndio?
grace.
Ndio.
Kaa nao vizuri, alafu tukatoe nguo sehemu.
See to them very well. And so as we
Hiyo nguo ikitoka,
Amina baba.
when this cloth is out,
huyo anapona.
Amina baba.
Amen. Father of solution.